Bwana, yes, mambo vipi? Kama kawaida, karibu ndani ya Bongo24 Mrito Mamen, na hii ni The House of All Exclusive Stories. Tangu tumeingia 2023, heri ya mwaka mpya nakuja kuipata tena siku ya leo na mabrother Makamua. Ni muda mrefu kweli mabrother, heri ya mwaka mpya.
Ah, na wewe pia. It's been a long journey lakini we made it. Tupo na tunamshukuru Mungu pia. Nimefurahi kukuona tena.
Shukrani sana.
Kabisa.
Vipi, uko fresh, uko poa?
Ya, niko poa.
Mwezi wa pili sasa hivi, mwezi wa malavidavi, mwezi wa makopakopa, mwezi wa kapo huu. Wewe kwako mpaka sasa hivi mambo yanaeleweka?
Yeah, unajua ni kulingana tuna unapochukulia Valentine. Yeah. Valentine nawapenda wote, familia, watoto, yeah, mke, washikaji, yeah. They all my Valentines, yeah.
Bana Makamua, leo tunataka tupige story kwa sababu tumeona kwamba kuna comeback ya kundi la TMK. Unaona, na moja kati ya makundi ambayo alikuwa akifanya vizuri kipindi hicho ni TMK pamoja na Wakali Kwanza. Kasema maybe kuna back pia ya Wakali Kwanza itarudi kwa mfumo ambao kama amerudi TMK kwa sasa hivi.
Ah, kwanza niwapongeze TMK. It's a big thing ya kufanya reunion tena, kuleta mziki mzuri wa Temeke, yeah. Ni kitu kizuri sana kwa sababu those dudes, they are too powerful, wako too powerful, wana mziki mzuri, kitu cha peke yao. Na sasa hivi wao walikuwa wanafanya kazi kwenye analogia na sasa hivi ni digital, so naamini watapush more and more, watakwenda mbali sana, so it's a big thing for us. Pia tunafanya as usual, Wakali Kwanza tupo. Unajua kitu ambacho watu wengi hawaelewi, Wakali Kwanza ni kama organization, kama NGO au kitu kingine chochote, institution hivi. Kwa hiyo mara nyingi tu japokuwa tujatoa record, lakini tunakuwa tuna gigs mbalimbali sisi kama Wakali Kwanza ya visiwani, tunakuwa na gigs za live kwa sababu sasa hivi mziki umechange sana pia. Ehe, unahitaji kumash up international kupenya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unahitaji mziki tofauti, mziki mkubwa na mziki ambao unaweza kuleta ushawishi yo, yani kwa maana ya live pia mziki ili kuweza kupata nafasi hata kwenye festivals mbalimbali duniani, Tanzania, Afrika Mashariki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tupo, lakini kwenye swala la recording tunafanya recording. Hata hapo juzi nilikwambia tumefanya recording Wakali Kwanza, pia na records za nyuma zipo. Kwa hiyo nadhani ni ule utayari tu, utayari kwa pande zote kusema kwamba sasa hivi you are ready to rumble, to rock the party people, basi iko sawa. Wakali Kwanza is a very strong base. Tunafanya tuko poa sana, na watu wasichokijua ni kwamba tumeandaa mziki mzuri kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana, so nadhani ni swala la wakati, lakini sio swala la Wakali Kwanza kusema wako tofauti ama wako vipi. Hapana, tunafanya projects pamoja when it comes kwa swala la Wakali Kwanza, lakini ukija kwa project za solo pia kila mmoja anafanya kazi yake. Kama sasa hivi QJ anafanya projects yeye kama yeye, na nadhani pia yuko na msimamizi anasimamia kazi zake na anafanya plenty of records, amefanya kwa T-Touch, amefanya wapi, umeona, na hata juzi tulikuwa naye kwa producer Mbezi ya, kwa hiyo anafanya naye Jocelyn naye pia, kwa hiyo na mimi mwenyewe mwaka huu nakuja na album. Kwa hiyo ni vitu vingi viko ya tunafanya, yani ni swala la muda, ni swala la muda, lakini Wakali Kwanza is there, yeah.
Tukiwa tunasikiliza ngoma za zamani, kuna kitu tunakipata cha tofauti na ngoma za sasa hivi. Tukija kwenye beats, melody, ujumbe ambao upo katika ngoma na vitu vingi na ladha na kila kitu. Sasa hivi tumeona urudio wa TMK, P Funk Majani yuko pale. It means kwamba yeye atakuwa labda mhusika mkubwa katika kutengeneza zile kazi. Maybe huku tena Wakali Kwanza tuone MJ Records, Makochale, tuko na combination ile kama ya zamani hivi, upepo unarudi upya.
Ah, kuhusiana na hizo records za kusema kwa MJ Record Ni masuala ambayo ni lazima kufanya maongezi, kwa sababu kwa mtu kama Master J is no longer working with the music kabisa, kwa masuala ya production, na nilikutana naye physically na tukaongea, yeah, tukaongea sana. Kwa hiyo nilijua yuko vipi, akasema MJ Record is there, kina Daxo na nani wapo. Marco najua yuko Lushoto nao, yeye uishi huko na familia yake na mambo yake. Nadhani hata recording anazifanya huko kwa sababu Winco kama Winco hawezi kukaa bila studio, naamini yuko na studio na kila kitu na always yuko hivyo. Kwa hiyo pengine pia production anafanya huko. Kwa hiyo kwa swala la MJ Record ndio maana nikwambia linahitaji maongezi, lakini tunapopata nafasi producers wako wengi wazuri. Hata P-Funk naye tunaweza kufanya naye. Umeona, P-Funk ni mmoja kati ya maproducer wazuri. Umeona, hata MJ Record wenyewe kwa sababu kina Daxo wapo, Beef Cha yupo. Ehe, kina Zacha wapo na yeye MJ aliniambia hivyo, if you want to work, nadhani unaweza ukawacheki hata pia washikaji kwenye upande wa kufanya hivyo na wala hamna shida yoyote. So nadhani ndio maana nikakwambia swala la maongezi. Na kwa swala la pale still bado wako na records zetu ambazo tayari zipo wa fresh kabisa za Wakali Kwanza. Kwa hiyo ni swali ambalo lilishafanyika pia, japo umeniuliza labda kama tunahitaji tena record nyingine kutoka pale, umeona, ehe, kwa muda huu, yeah, lakini record pale zilishafanyika na zipo record kama Nyuso za Furaha, Haunishi Hamu, record kali Shenshema, ya zipo za Wakali Kwanza, Makamua, QJ, Jocelyn, umeona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, labda kama kufanya mwendelezo ya ndo unahitaji sasa maongezi, lakini kwa sehemu nyingine tunakutana, tuna vibe kama hivyo nimekuambia, live shows Jambiani, Paje huko, yeah, tunafanya, yeah, big shouts kwa Wakushi, mara nyingi ndo tunapiga live na Wakushi Band, umeona, huko visiwani. Kwa hiyo tuna hata juzi hapa tulikuwa kwenye Karibu Nyumbani Festival imefanyika Zanzibar. Kwa hiyo tulikuwa kama Wakali Kwanza na Saraha pia kutoka Sweden. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri, mashup nzuri sana. Wageni walifly kama hivyo, si unajua ni season pia. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri.
Kabla tujaenda kwa Salah hapo ulivyozungumzia Paje Jambiani, amenikumbusha kwamba ni tunazungumza sasa hivi kama ni mwezi hivi ama wiki 3 kwa 4 kutoka kuachia chupa ambalo location tunaziona kama za Zanzibar hivi, maybe katika hilo jambo ndo chupa likashutiwa hapo hapo.
Ni mazingira hayo hayo, hujakosea. Lakini tulishoot nyuma kidogo. Tulishoot nyuma kidogo kwa maana mara ya mwisho mimi kwenda tour yangu ya kisiwani mimi na Squeezer. Yeah, mimi na Squeezer. Kwa hiyo tulikwenda na Wakushi from the bush. Kwa hiyo wakati tumekwenda tukaonelea pia mazingira mazuri na tuko accompanied vizuri na Wakushi, kwa hiyo tufanye video. Basi tukafanya video, tulifanya Jambo Hotel. Kwa hiyo na mazingira mengine umeelewa ya Zanzibar huko shamba. Kwa hiyo ilikuwa ni video nzuri, wapite tu kuiona YouTube Makamua, utapita pale una subscribe na nini, una enjoy na mashows mengi yako hapo, kitu ambavyo naviongelea vingi viko pale. Kwa hiyo unaweza ukapita ukapata content, ukiandika Makamua tu unapata content, unapata video mpya, unapata wimbo mpya unaitwa Freaky, ndio huo tunaongelea Makamua na Squeezer, na content nyingi za movie, mziki, umeona, live shows, mazoezi, umeona hivyo kuvibe na nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Hivi Sala yuko wapi sasa hivi? Sala kidogo tunaona kama kwenye mziki kidogo kama hajihusishi hivi, au kuna kazi ambazo amejiweka zaidi kwenye hizo, au mziki ameamua uweke pending, au kuna kitu gani hapo?
Sarah ana vitu vingi. Ana vitu vingi anafanya, kwa maana pia ni mfanyakazi wa kazi nyingine Sweden, lakini pia ni mwanamuziki, ni composer, umeona, ni performer mkubwa kabisa. Kwa hiyo na unajua ndugu zetu wazungu wao wana focus zao pia, umeona, kwa sababu so far amekuwa hitmaker kama Kizunguzungu imefanya vizuri sana, lakini this time around alipowasiliana na mimi akasema anahitaji tufanye kitu kwa ajili ya ku collaborate na DJs wa Ulaya. Yeah, kwa hiyo tulipokutana Akanielezea akasema ni ngumu sana kwa mimi peke yangu kupromote mziki wangu Ulaya, lakini niko na mazingira mazuri sana na our DJs na mazingira mazuri sana na DJs na nafahamiana nao, tunafanya vitu vingi. Kwa hiyo akasema ni vema tufanye kitu na sisi tunabaki kwenye authority ya kazi na tuta earn money through that na nini na vitu kama hivyo, na ni kitu ambacho kinaweza kuwa kikubwa. Umeona? Kwa hiyo tumefanya kazi inaitwa Ukae Salama. Na watu wakae salama all over, yeah, wasikufe moyo, yeah. Kwa hiyo hiyo ni record ambayo mimi nimefanya na Saraha, yeah, Makamua na Saraha.
Tarajia 2023.
Sweden na Tanzania. Anytime from now.
Tukia kwa hilo ambalo umenigusia hapo kwamba watu wakae salama, it means ndo ngoma yenyewe, wasife moyo. Kwa nini hiyo content?
Ni inspiration. Maisha yanaendelea, life is hard sometimes. Sio kwa kila mtu ila kwa majority, umeona. Na hata sisi wenyewe tuna overcome hiyo kitu sometimes. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaki experience sisi kama Watanzania. Umeona? Ehe, na mimi mwenyewe kama mwananchi wa kawaida pia. Ehe. Kwa hiyo ni inspiration song, yeah. Wakae salama, yani kwa maana ya Mungu amlinde kila mmoja huko aliko. Umeona? Lakini pia asife moyo. Tupambane. Ehe, kwa sababu no matter what. Lazima tupambane.
Unajua Makamua, wewe ni moja kati ya wasanii ambao upo katikati ya wasanii wengi ambao wanaweza kufanya mziki mingi, au mziki wako unaweza ukaingia katikati ya wasanii tofauti tofauti. Hapa nazungumzia hip hop, nazungumzia labda bongo flavor, R&B, sijui bendi na kila kitu. Hili swali linakuja kwa sababu nimeona kuna fununu fununu kwamba tayari kuna wasanii ushaingia nao studio na kuna kazi tayari zishapigwa recording, lakini sasa mashabiki zako unatusubirisha, yaani unatufanya tunakuwa tuna hamu, watu tunaona miguu inaingia studio inatoka, tunajua vitu tayari vyuma vishatoka, lakini watusubirisha.
Ah, soon, soon. Mi nadhani very soon. Unajua hivi vitu mziki sio kama kufanya kitu kingine. Mziki ni kitu ambacho kwa mimi ninavyochukulia. Kwa mtu mwingine anaweza kwa muda ambao mimi nimekaa angetengeneza vitu vingi zaidi. Lakini kwa sababu nafikiria kitu ambacho kitaweza kuishi, kitakuwa kwenye maisha ya watu muda wote. Umeona, kitu ambacho kinaweza kufanya hata next of kin wangu, watoto na nini kusurvive baada ya mimi kutokuwepo, kwa sababu ni kitu ambacho kila mmoja anajua. Wewe si unajua utakufa.
Yeah, sure.
Hata mimi najua nitakufa. Ila hatujui muda gani, saa, wakati, muda, lakini tunajua. Sasa kama tunajua, lazima tupangilie mipango mingine hata kwenye hizi kazi tufanye, lakini tukiwa tunajua pia kuna maisha mengine, umeona. Kwa hiyo tunafanya kazi ambazo pia zitaacha legacy, zitaacha nembo, lakini pia zitafanya vizazi vyetu pia viishi. Uzuri huu ni wakati wa kama hivyo wa kidigitali, kwa hiyo everything is there, vitunza kumbukumbu viko vingi, umenielewa eh? Kwa hiyo mi nadhani hakuna cha kupoteza. Huu ndo wakati sahihi sana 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 wa kufanya mambo yetu, umeona, yeah.
2023 alishawahi kulizungumzia Majani kwamba mpaka sasa hivi bado hajaona.